Yes, jitu la mtumba, Mtumba Nation, Micho Bangs, the Heavyweight, voice of the ladies. Kama nilivyokuambia, straight out tuko mitaa ya Ushirika, Wazalendo Complex, na kuna audition ya kutafuta wasanii. Of course niko na brother mmoja ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya utangazaji, presenter mkali kabisa kuitwa Sadi TZ, na nitapiga naye story kidogo. Ni aje ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Mnyama wa kwenda kabisa.
Unyama kabisa.
Na sasa Sadi TZ, nataka nijue hiki kitendo cha Ethan Muya kuja huku na kuwekeza katika filamu na kuamua kuwainua vijana, kwako wewe unaona ina impact kiasi gani katika mkoa wetu wa Kilimanjaro?
Impact yake ni kubwa sana. Tukimzungumzia Ethan Muya tunamzungumzia Tino.
Okay.
Tino ni wa huku huku Kilimanjaro, huko watu wanaitwa Makundi.
Yes.
Kwa hiyo amekuja huku kwa namna moja ama nyingine inaongeza chachu sana kwa wasanii sasa wale wa uigizaji kuona kwamba tobo hili hapa. Na mimi ni mmojawapo kati ya wale ambao wanaamini kwamba ili kutoka sio lazima uwe Dar es Salaam au ili yani kama una kipaji tu watu wanakuona wherever you are, yani wanakuona fanyaje, wanakuona.
Okay. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hii fursa ambayo imeletwa na Tino, amekuja huko ametafuta vipaji. Kama una kipaji kizuri, onyesha talent yako kwenye movies zitakazotoka, utaonekana pale na utaonekana bana, huyu ni mtu fulani anajua. Kwa hiyo yeye kuja ameongeza chachu na kuonyesha vijana wenye talent kutoka huku Kilimanjaro kwamba unaweza ukatoka ukiwa huku huku Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Okay. Okay. Okay, sasa nyinyi kama mkiwa watu wa media, mmejipangaje kwa kiasi gani kwenu kusupport kitu kwenda mbali zaidi?
Oh yeah. Sisi tunamsupport sana. Nakumbuka Tino alivyokuja Kilimanjaro, nilikuwa ni mtu nilipata nafasi kugundua kwamba yupo Moshi na nyumbani kwao ni Moshi.
Okay.
So alivyoshuka tu kwa sababu tunafahamika, alitafuta wale watu ambao wanafanya vizuri kwenye entertainment ambao wanaweza kumuonyesha moja mbili tatu.
Moshi. Okay. Yes, yes.
Basi alifika ofisini pale, tukaunganishwa, tukazungumza mawili matatu, na kwenye yale maongezi yake tu nikajua kabisa ana nia njema na sanaa. Kitu ambacho sisi tunamsaidia ni kwamba tumempa airtime.
Okay.
Amekuja kwenye radio pale, nimefanya naye interview mimi mwenyewe.
Okay.
Nifanya naye interview, akazungumzia dhamira yake alipotokea, akatoa ujumbe kwa vijana, akahamasisha vijana. So ambapo nilikuwa nasikiliza siku ile ilikuwa ni kitu poa sana, na wengine walianza kutuma SMS pale pale kutamani kuwa kwenye shule yake au kwenye kitu ambacho anakifanya.
Okay.
Tofauti na hapa audition ambayo imefanyika siku ya leo, hamna media yoyote ambayo ilimsupport zaidi ya Moshi FM, na mimi nilimuita tukaja pale tukafanya interview kwenye kipindi, akapata watu wengine ambao unaona hapa mwitikio ni kutoka pale.
Leo. Hongereni sana.
Kwa hiyo kitu ambacho tunamsaidia ni kumpa ile airtime, awareness kwa watu kujua Tino yupo, lengo lake ni lipi kwa ajili ya kusukuma sanaa. So hata atakapoigiza movie, itakapofika kwenye lengo fulani, tutaisupport. The way tumeisupport Jiwe kwenye uzinduzi wake, ndivyo ambavyo pia tutamsupport Tino kwenye movie yake. Kwa hiyo kusupport ni kitu ambacho tunakifanya kila siku kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha kwamba tasnia ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Tanga, kaskazini kwa ujumla inaenda mbele.
Okay, neno moja la mwisho kwa mtazamaji wa Ropai Online TV. Moja tu la kuambia kuhusiana na ujio huu wa Tino, aidha kwa vijana au kwa mtu yeyote ambaye ana kipaji hicho cha uigizaji.
Oh yes, bana, Tino yuko Kilimanjaro. Umeona eh? Yuko Kilimanjaro kwa ajili ya vijana wenye vipaji vya kuigiza. Anakwambia kwamba hakuchagui eti kwamba huyu apite huyu abaki. Umeona eh? Kuna wale ambao watapata nafasi ya kuigiza kwenye movie ya kwanza, kuna wengine watafundishwa, mwisho wa siku wote mtapata nafasi. Lengo ni kuwajenga na kufika mbali. Kitu kingine ambacho wanapenda kuambia vijana wenzangu, pointi ya msingi, tunazungumzia nidhamu, heshima na bidii, alafu na kumwomba Mungu. Na mtu anasema kama nidhamu na heshima kama ni vitu vinavyofanana. Ukikaa kwa umakini sana utagundua nidhamu na heshima ni vitu viwili ambavyo vinatofautiana. So ukizingatia nidhamu, heshima na juhudi, alafu kaimweka na Mungu, basi mambo yako yataenda. Tuache kulalamika, tufanye kazi. Wenye kipaji kila siku fanya kama hii ndio inaenda kukutoa, mwisho wa siku zinafika na unatoboa kama wengine ambavyo wanatoboa. Lakini kingine, mitandao ya kijamii sasa hivi inasaidia watu wengi sana wenye vipaji, so tuitumie vizuri ili tuweze kufika mbali mbali zaidi. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Hii ni Ropai Online, wanafanya vizuri sana, so tuendelee kwa support kwa kusubscribe, kulike, comment na kushare. Unyama sana.
Okay, bwana mbeba maono wa kitaa amesema kwamba nidhamu na vitu kaizo hapo. We ni nani sasa ubishe, mimi ni nani wa kubisha? Jitu la Mtumba, Mtumba Nation. Hii hapa ni Ropai Online TV, unyama unaendelea.
Usisahau kusubscribe Ropai Online TV. Yeah, ciao.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Ropai Online TV.